Inatisha na kusikitisha kwamba mziki wa Bongo Flava umejaa ushirikina, na hakika kwa wale ambao wanaofuatilia vizuri nikwambie kabisa kwamba wasanii ni wengi sana ambao kwa sasa hawapendani, wanachukiana na kila mmoja anataka awe juu zaidi ya mwenzie. Hakika hii kauli ya kwamba kuna wasanii ambao wanajihusisha na masuala ya Freemason, lakini pia na hizi taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba kuna baadhi na kundi la wasanii limekuwa likitumia nyota za wasanii fulani baada ya ushirikiano wa kufanya kolabo, na pia sio tu kwa msanii ambaye kwa sasa ameonekana pia kutengwa na kuonekana kwamba yeye ndo msanii ambaye ndo tabia yake, lakini hii ishu ama taarifa ya watu kuchukuliana nyota haipo kwenye sanaa peke yake, ipo mpaka kwenye maisha ya kawaida. Watu wanachukuliana nyota na ni maisha ambayo yanaendelea kama kawaida. Sasa nikufahamishe miongoni mwa taarifa ambazo mpaka sasa zimeonekana pia kushabiana na matukio mazito ya kwamba pia Diamondplatnumz, msanii ambaye kwa sasa tunaamini kwamba yeye ndo msanii nambari moja ambaye ameendelea kuwa na consistency ya hali ya juu kuhimili mziki wa Bongo Flava. Unaweza kumuita Godfather wa mziki wa Bongo Flava, licha ya kwamba mashabiki wa Alikiba hawawezi wakanielewa. Sasa sakata la mtu kama Jay Melody, msanii ambaye anajitafuta, anapambana, kitendo ama pia baada ya kufanya kolabo na Diamondplatnumz, tena baada ya kushikwa bega na kichwa moja kwa moja walivyokuwa studio, unaambiwa hapo nyota ndo ilipozizima. Baada ya kolabo hiyo, nafikiri kila mmoja alishuhudia na kuona wazi kabisa kwamba Jay Melody hakuwa yule ambaye tulikuwa tunamwamini, tulikuwa tunamtegemea, tulikuwa ambaye tuna historia naye ya kufanya hit song za kutosha miaka ya nyuma, lakini kwa sasa unaambiwa kuna baadhi ya wasanii ambao tayari wapo kwenye target ya Diamondplatnumz, na mpaka sasa Mwijaku na baadhi ya watu mbalimbali baada ya kusanuka kwamba WCB Wasafi ina siri ambazo kiuhalisia kuna muda zinavuja. Sasa siri ambayo kwa sasa imevuja ni kuhusu ishu ya Marioo na Mbosso Khan. Ni wasanii ambao mpaka sasa hawajaweza kuingia kwenye target za Diamondplatnumz kuweza kuchukua nyota zao, lakini kwambie kwa sasa target kubwa ni kuhakikisha kwamba Mbosso anapotea kwenye game, lakini pia Marioo Toto Badi. Yani issue za wasanii kupotezwa kwenye game ni jambo la kawaida sana. Usione kwamba Diamond pengine labda maneno yake yamekuwa kikushawishi kwamba hana uwezo wa kuchukua nyota ya mtu, lakini hayo ni maneno. Mziki una mambo mengi. Ushirikina kwenye maisha ya kawaida tunayaona, lakini mpaka kwenye maisha ya mziki ni jambo la kawaida. Kila mmoja anamroga mwenzie ili mradi aweze kuwa on top, yani juu ya mwenzie. Ndio maana Alikiba kuna watu namuonaga mjinga, hataki kushikwa mkono na Diamond wala kupewa kitu chochote wala kushikwa kichwa na Diamondplatnumz, kwa kuwa anafahamu na anajua kabisa kwamba wale ambao Diamond alishawahi kuwashika kichwa na kuwashika mikono, basi nyota zao ziliweza kuchukuliwa rasmi moja kwa moja. Hivyo kwa sasa wasanii ambao wamepewa tahadhari ya kwamba wawe makini ni Mbosso pamoja na Marioo. Ni target ya Wasafi kuwashusha na kuwaondoa kabisa kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava. Sasa hii ni hatari zaidi, na nafikiri kwa wale ma underground na ma upcoming artists ambao wanatafuta njia za kupambana kufikia malengo yao, yani ni changamoto ambayo ni lazima itakuja kuwakumba. Hivyo Jay Melody kwa sasa paka ameamua kususa kwenye posti yake ya Instagram baada ya kuzungumza na kuandika ujumbe mrefu sana ambao aliweza kuaddress kwa mashabiki kwamba licha ya kwamba kuna watu ambao wanataka kumwangamiza na kumteketeza kimziki, lakini yeye anaamini kwamba anaweza akawa Jay Melody na akafanya vitu bora, hata kama kumekuwa na changamoto ya yeye kuchukuliwa nyota, na huku pia akiamini kwamba yeye ana kipaji na anaweza akapambana kufanikisha ndoto zake. Sasa ameamua kususa Jay Melody na kufuta posti zote kwenye akaunti yake ya Instagram, na hatujajua kwamba je, ameacha mziki ama ameamua kustop kwa muda, lakini maneno ya mashabiki na ile pressure mashabiki imemfanya Jay Melody aweze kufuta posti zote kwenye akaunti yake ya Instagram na kususa kabisa mziki.